Msiabudu miungu ya kishamba, msiabudu, si ndio hii? Mwamori sisi hatuko huko Mwamori, tuko kishamba saa hii. Na hao watu ni wajanja. Wakitaka kukukamata, kwa sikira utasikia kaburi iligongwa sio na ng'ombe, sio iliangukiwa na mawe. Utakusanya hapo. Mnaenda kuomba miungu. Na mtaanza na ya Bwana, hapo uko Mulungu. Na tena urudi usikie vile wanamuombea, hai tumekuja kukujengea. Tumeona tukujengee na tukupigie rangi. Wewe ukitukumbuka. Mifupa ikukumbuke. Halo? Wapendwa, kama tumeokoka, wachana na hii mambo ya sarakasi. Wachana na hizi mambo ya sarakasi. Kama umetoka katika miungu, toka kabisa. Haleluya. Mimi hata huwa naambia watu, kama bado huko huko, hata kama wewe ni ndugu yangu, ndugu yangu tu, kuna hata mimi hata siko na, yani sina ukoo na wewe. Ndio waniite mwendazimu zaidi. Mimi sina ukoo na wewe. Maana yule Mungu wangu niliye naye humtaki. Nataka tu bwana ukasi wa mdomo. Kuna kitu hapo. Kama ikifika mwezi wa 4 watu wanadanganyana ati Pasaka, Pasaka. Kumbe ni Pasaka. Kuna mtu anateswa hapo. Mimi siku moja nilikuwa nauliza watu. Sisi tulifiliwa na baba yetu tukiwa wadogo. Na watu wanakusanyika Disemba, watu wanakula, wanafanya mchango ya milioni 1.6 ama 0.5. Watu wametoka Nakuru, wametoka Garissa, wametoka wapi, wanakuja kusherehekea miungu. Haleluya. Nataka niwafundishe muelewe. Na unaposikia watu wamekula milioni 1.6, kuna mtoto amefiliwa na babake na mamake na hana nguo. Unasikia mimi nahubiri mambo ya madhabahu kwa nguvu, si kitu rahisi hivi. Nikiketi kama hapa hivi na aketi anuboma ishimba zose aketi andu. Na nkakabuka mpaka nibonye mpango. Nibone bakabazika na chali mita. Vile kwa dobo vile mwana mwana hai hata. Mkono ananiangalia sana ninaketi. Bwana sio sana. Natumia ujasiri. Unanipata? Na ndio Bwana anasema kwa nini mulirudi huko? Kabona nimfunyire. Kama niliwatoa katika miungu. Lakini nasemaje kwa sababu ya nini? Ya shida inatokea wapi? Lakini hamkutii sauti ya watu hawataki kutii sauti ya Mungu. Msiende kukula nyama za nini? Za get together. Tani huo mchili kumanye. Wala tanya bandu na kichuku. Bwana sio sana. Mwingine alisema hivyo, sina namtanya, alirudi. Watoto macho ngi hawaoni. Wewe anapiga watoto zidi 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 katika jina la Yesu. Hata Biblia inasema mtoto simwachie boko chini. Wako chini walipokuja hapa nikamwangalia hivi nikamgoogle. Ambia hiyo mtoto haoni. Akiangalia kwa shule naona wao ikungu. Basi. Basi. Mwambie simulienda mkakula kinini vimetometo. Sasa hii ndio nini? Ndio nini yake? Hebu enda hapo mstari wa 11.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni. Alikuwa akipepeta ngano ndani ya likizo ili kuficha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yote yametupata?
Hapo Bwana asifiwe sana. Hapa nataka nikwambie kitu hapa uelewe. Njaa imezidi, wanafukuzwa na Midiani. Umepanda chakula mpaka kama ni jioni usiku uende kutoa chakula kwa giza giza ili watu wasikuone wakunyang'anya. Hata kama ni mbuzi lazima uzifunge ndani ya nyumba. Hata ni ng'ombe lazima ufunge ndani ya nyumba. Maana ukiziwacha nje zinaenda. Hata kama ni nguo ile umefua usipoweka ndani ya nyumba, ukiweka nje zinaenda. Sasa ndio siku moja nilikuwa nauliza, kama wewe mtu wa Mungu umeanika nguo na kwa kande nyumbani, ekusafuma nguo nderi kwa ujua wa Midian wamekuja.